Yes, Mpenja TV, mtazamaji wa Mpenja TV popote pale ulipo, live tuko moja kwa moja na moja katika watangazaji mabingwa kabisa wa vipindi vya michezo hapa. Mambo vipi?
Mimi nipo vizuri.
Uko vizuri eh?
Niko poa kabisa.
Karibu sana bwana. Leo umekutana na msemaji bwana, alafu mtangazaji pia.
Nimekutana na semaji alafu mtangazaji. One on one. Sasa semaji na mimi sasa nataka tuweke ile competition.
Yes.
Wewe umefungua? Na mimi nafungua.
Yes. Okay.
Bwana Mr. Abbas akafungua. Alafu sasa na mimi nafungua. Wile nipe picha. Wilvin nipe picha. Bwana, popote pale ulipo mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana katika mahojiano na Mwamba Bwana Abasi, msemaji ama ofisa habari wa Coastal Union, wagosi wa kaya hawa, wagosi wa ndima kutokea kule katika jiji la Mahaba, jiji la Tanga. Tutakwenda kuzungumza mengi ya kimichezo hii leo, tutapiga stori zile za kimichezo baada ya yeye kukitoa kile kiti ama kuteuliwa kwa ofisa habari kupishwa na Jonathan Tito. Nini hasa cha mno amekwenda kukiona na mambo mengi kuhusiana na Coastal Union utajua hapa. Nikukumbushe kabla ya yote yale, tunapewa nguvu kubwa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi zote za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Ukichagua Tosh Cargo umechagua mafanikio. Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zilipo, unazipata pale. Unajua namna gani unasafirisha mizigo na hawa Tosh Cargo, bila kuwasahau Automedal Tanzania Limited, kampuni hodari ya kuagiza magari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Semaji, ukiwa una gari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kampuni hodari ya kuagiza magari yako kutoka kule kuja hapa sasa ni Automedal Tanzania Limited. Wanapatikana Dar Free Market Dar es Salaam hapa, ama unafuata Instagram @MedalMotors. Mimi naitwa mtaalamu Aljada Aziza Ali Shentembo, niite Jado. Wilvin Trends anakupa picha. Nipo na mwamba Mr. Abbas. Mr. Abbas El Sabri.
El Sabri.
Majina fulani hivi ya Tanga Tanga haya.
Ah, yes.
Yanapatikana pwani tu haya.
Ah, yes, ndio. Sisi ni Wagunya bwana, babu zetu alihamia Tanga siku nyingi sana na ndo tuko hivi tena. Maisha yanaendelea.
Aljawad pia ndo majina yuko huko, Aljawad El Sabri.
Yes.
Bwana, karibu sana bwana.
Asante sana bwana.
Kabla ya yote bwana, umekuwa ofisa habari na mawasiliano wa Coastal Union. Tangu umekuwa ofisa habari mpaka hivi sasa maisha yapoje? Cheo kipoje bwana? Wazee wanasemaje pale Tanga? Jonathan Tito mwenyewe hivi sasa meneja wa mashindano anazungumza na mambo yapoje pale Coastal kabla tujaenda kwenye usajili na mambo mengine?
Sofa kuwa meneja mawasiliano na habari wa Coastal Union sio jambo dogo, ni jambo kubwa kwa sababu tunajua Coastal Union ni moja katika vilabu vikongwe sana barani Afrika, East and Central Africa. Tunajua kutoka mwaka 1948 mpaka leo ni klabu yenye historia kubwa, ni klabu ambayo ipo katika mji ambao umetengeneza mazingira mazuri ya kisiasa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwamba tunafahamu harakati za uhuru na watu hawahitaji tu, lakini Coastal Union ni moja pia katika vilabu vilivyoshiriki katika utafutaji wa harakati za uhuru katika ukanda wa pwani wote huu. Ndio maana inaitwa Coastal Union. Kwa hiyo Coastal Union sio tu klabu ya Tanga, ni klabu ambayo imeanzia pwani yote ya Afrika Mashariki kuanzia Mombasa, Lamu, Tanga, halikadhalika mpaka Dar es Salaam yake, Bagamoyo, Lindi, kote huko ni eneo la Coastal Union kwa sababu ni sehemu ambayo wazee wetu walijikusanya kwa ajili ya kupambana na harakati za kupigania uhuru wetu.
Kwa sasa hivi shavu linatoka pale Coastal Union.
Yes, kwa hiyo kuizungumzia klabu kubwa kama hii na Kongo kama hii sio jambo dogo, ni jambo kubwa, na alhamdulillah tunashukuru kwamba tunakwenda nalo vizuri kwa sababu nyuma yake lina pressure kubwa, na kwa sababu pia na malengo ambayo yamewekwa kwa mwaka huu, nayo pia ndio yanazidi kutupa pressure. Kwa hiyo so far tunaendelea na maisha.
Bana, umezungumza, umenipa hit point. Malengo ya Coastal Union mwaka huu ukilinganisha na usajili ambao umeufanya, usajili wa kikubwa kweli kweli. Umeona watu mpaka Croatia wamekuja hapa katika ardhi ya Tanzania kule kwa Wadigo na Wasambaa Tanga. Kwa usajili huu inamaanisha nini? Ni alamu ambayo inaeleza nini kuelekea msimu huu wa mashindano?
Kumbukumbu nzuri nafikiri watu watakuwa nazo msimu wa mwaka jana ulipomalizika, tulinusurika kucheza playoff. Ni kitu ambacho hakikuweka sawa Wanatanga. Kwa hiyo uongozi wetu wa club ya Coastal Union kupitia mwenyekiti wetu mzee Steven Mguto, makamu mwenyekiti bwana Muhsin na katibu wetu mkuu bwana Omar Ayub walikaa kwa pamoja wakasema haiwezekani kwa club kongwe na kubwa kama hii kila siku iendelee kuishia kupapatua kushuka daraja.
Kwa hiyo ni lazima tukae kikao, tuangalie mikakati na mipango tunafanyaje katika msimu ujao. Ndio kitu cha kwanza ambacho walikifanya kwa msimu huu. Wakasema kwanza tuweke malengo ya mwaka huu, na baada malengo yakishawekwa tuangalie ni vipi tutafikia malengo. Lengo la kuu la kwanza ambalo klabu ya Coastal Union imeliweka mwaka huu ni kumaliza ligi ikiwa katika moja ya nafasi 4 za juu, na hali kadhalika tunakumbuka pia tulinusurika kushinda fainali ya Azam Confederation misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo tukasema kwa mwaka huu sasa ile azma ya kuchukua kikombe cha Azam itimie. Ukiunganisha hivi vyote viwili ndio utakuja kugundua kwamba kwa matokeo hayo tukiyapata, basi itakavyokuwa vyovyote vile, kama Tanzania tutatoa timu 4 mwakani kwenye michuano ya kimataifa, basi club ya Coastal Union itakuwa ni miongoni mwa vilabu hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa lengo kuu, na wakasema viongozi, iwe jua iwe mvua, mwaka huu lazima tushiriki kimataifa. Hayo ndio malengo makuu ya club. Wakatoa kwenye uongozi wakayapeleka kwa mwalimu, kwa sababu nao walikaa, ili tufanikiwe haya tunahitaji nini? Tunahitaji mwalimu bora, mwalimu mwenye profile kubwa. Ndio wakamwita mwalimu Mwinyi Zahera kuja kuisaidia sasa timu ili iweze kufikia malengo yake. Na ndio maana sasa kilichofanyika, mwalimu Mwinyi Zahera akapewa malengo ya timu na azma kwa mwaka huu, na yeye mwenyewe akatoa demand zake ili tuweze kufikia hayo malengo. Na mhitaji Mapinduzi Balama, na mhitaji Ibrahim Ajib, akatuambia na sisi Coastal Union, nendeni Benin, kuna mchezaji kule mkamchukue.
Semaji, pia tulizungumzia hili, imekuwa kama ni utamaduni hivi hasa kwa vilabu vikubwa hivi vya Simba na Yanga, wanapokuja pale Mkwakwani, licha tu kupata matokeo, lakini wanakuwa wanajifeel kama wako nyumbani hivi. Hili mmelitizamaje kwa msimu huu kuhakikisha pengine mnavunja na wale uteja ambao mnakutana nao sasa kwa Simba na Yanga?
Brother, labda nikufahamishe kitu kimoja. Tumeshapita wilaya moja baada ya nyingine za mkoa mzima wa Tanga, kuanzia wilaya ya Pangani, Lushoto, Handeni, Korogwe, Muheza, halikadhalika mpaka kwa Udigoni kote huku tumeshamaliza. Kitu ambacho tumekipanga kwa mwaka huu ni marufuku kwa mwanatanga wa aina yoyote ile kushabikia timu isiyokuwa Coastal Union kwa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, Simba akija, Yanga akija, Azam akija, Namungo amekuja, sijui nani amekuja, kuanzia Segera watakutana na upinzani wa kiwango cha juu hawajawahi kutokea tangu nchi hii inapata uhuru.
Hicho ni kiapo mmekula Wanatanga wote.
Wanatanga wote tumeshakula kiapo. Atakaye kanyaga kwenye ardhi ya Tanga awe ni mgeni tu, na aanze kuhisi ugeni kuanzia Segera, mapokezi atakayopata njiani mpaka anafika katika uwanja wa Mkwakwani, ni kuhakikisha ya kwamba mgeni yoyote, si Simba, si Yanga, si Azam, si Singida, si nani, anaziacha alama tatu Mkwakwani kama zilivyo. Na sisi sasa tutakwenda kupambana kupata angalau alama yoyote ile katika viwanja vyao vya nyumbani ili tufikie hilo lengo la kushiriki kimataifa. Kwa hiyo kwa Wanatanga hilo tumemaliza. Tumemaliza kabisa, tumepiga marufuku na hatutaki kuona mwanatanga yoyote anashabikia club isiyokuwa Coastal Union.
Wewe ukishakuwa mwanatanga wewe ni Coastal.
Ukishakuwa mwanatanga ni Coastal, umemaliza. Hakuna kuwa na timu ya pili. Hizo jezi zao mimi nitakwambia, for your information, tutakuja pale tutakapozindua jezi zetu pale, utakuja kuona mwenyewe watu watachoma jezi wao wenyewe kwa hiari zao, kwa sababu tumemaliza. Jezi ni moja tu mkoa wa Tanga. Hao watakao kuja Simba, Yanga, Azam waje na mafuso ya watu, wawalete watu wao, lakini hauwezi kukuta shabiki wa timu hizo ndani ya mkoa wetu. Hatutaki tena, tumemaliza hiyo.
Yaani mkoa unatapakaje za Coastal Union pekee yake?
Bas peke yake brother. Hiyo ndo azma yetu kwa mwaka huu.
Unaamini kwa kiasi gani pengine zinafunika au zitakuja kufunika jezi za Coastal Union hizi ambazo zinasemwa zaidi za Simba na Yanga?
Jezi zetu kwanza zilichelewa tumechelewa kuzipata kwa sababu moja. Mara ya kwanza zilipotolewa uongozi haukuridhika na kiwango. Kwa hiyo ukarudisha kiwango kwamba nendeni mkaumize kichwa kwa watengenezaji wetu wa jezi wakaumize kichwa, waongeze ubora wa jezi yenyewe. Baada ya kuongeza ubora, walipozileta tena uongozi haukuridhika na designing, wakasema hapana, nendeni mkaumize kichwa tena, tunataka design ambayo iko bora zaidi, ambayo mchezaji pamoja na mashabiki na wanachama wetu akivaa anajua yes, hapa nimevaa jezi. Baada ya kurudishwa mara pili, zikaja mara ya tatu, uongozi ukazikataa tena ukazirudisha kwamba tunataka mkabadilishe muonekano huu, mchanganyiko wa rangi. Yaani mtu ukivaa ukigeuka hivi Unajiona mimi nimevaa kitu kweli, na ndio kitu ambacho kimechelewesha jezi zetu kuzipata. Yote hayo ni kwa sababu tunataka kitu bora. Coastal Union miaka yote tumekuwa tukizalisha jezi bora kuliko club yoyote Afrika ya Mashariki. Na kwa mwaka huu, by your information, ni kwamba tulizungumza na yule mtengenezaji wa jezi atupe ile rank ya kiwango cha standard ya jezi yetu. Kwa Afrika ni vilabu vinne ndivyo ambavyo vimetupita: Esperance de Tunis, Al Ahly, Alkadhalika na Mamelodi, na ipo club kimoja nchini Angola kule, nao pia wametengeneza jezi bora sana. Hivi ndio vilabu vinne pekee duniani.
Au Petro de Luanda.
Yes, sikumbuki tu ile jina lake, lakini ni moja katika vilabu vinne ambavyo vimetupita sisi Afrika nzima.
Nimewapita nyinyi.
Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki maana yake ni kwamba sisi ndio tutakuwa club nambari 1 kwa ubora wa jezi Afrika Mashariki.
Bwana, umesikia ila msemaji, mimi mwenyewe sinatokea Tanga. Na umesema kila ambaye anatokea Tanga maana inabidi awe
Yeah, yes. Wewe ni Coastal Union, wewe ni Coastal Union.
hata
Hutaki kuwa na timu ya pili tena, hutaki kuwa na timu ya pili.
kwa maana inabidi sana mimi niwe na jezi. Jamani, mimi napewa jezi kwa sababu mimi ni Mtanga. Nimetokea kule.
Yeah, yes.
Wasije wakaanza kuleta nani? Ngendengwe.
Wewe ni mwana Coastal. Na tunachotaka, unaona kama mimi mpaka kwa afisa habari haikuwa tu bahati mbaya. Nilitengenezwa kwa hivyo nikatoka nikaenda. Wewe hapo ulipo ni afisa habari wa Coastal Union wa kesho kutwa.
Ajaye.
Yes. Kwa hiyo unatakiwa kuanzia leo tuanze kukutengeneza huko huko ulipo, kuanzia kwenye Mpenja huko wajue kwamba wewe ni mwana Coastal.
Sawa sawa. Basi ni fahari kiasi gani Lameck Lawi katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na unaiona timu ya taifa ikienda kujipapatua kiasi gani kuhakikisha na sisi tunafuzu kwenda AFCON?
Lameck Lawi ni moja katika wachezaji bora, amekwenda katika trial nje na bado mpaka sasa hivi tunasubiri majibu yake, inawezekana akafanikiwa, na asipofanikiwa maana yake atarudi kwenye klabu yetu, tutaendelea kuwa naye. Lakini huyo ni mchezaji mmoja. Pia tunaye goalkeeper Ndikumana, yuko timu ya taifa. Kwa hiyo unaona ile quality ya wachezaji wetu ambao tuko nao safari hii, na si yeye tu. Performance ya Ajibu nadhani umeiona, eh? Hatuna muda mrefu, na pengine ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili tu baada ya kucheza ligi tutashuhudia Ajibu naye akiitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Ligi yetu sasa hivi umebadilika na umekuwa na wachezaji wetu wanaonyesha ushindani kwenye timu ambazo wanakutana na wageni, na ushindani huu ndio ambao unafanya timu yetu ya taifa inakuwa bora. Ndio maana sasa hivi mpaka sasa hivi unaona bado tupo kwenye kupambana ili tuweze kushiriki michuano ya AFCON. Kwa hiyo ni moja pia katika mambo ambayo yanafanya ligi yetu inakuwa bora. Hao wageni wanapokuja wanazidi kuongeza chachu kwa wenyeji ambao tuko nao. Kwa hiyo hii inatusaidia hata na sisi vilabu tuweze kupata wachezaji ambao wanako ni competent kwa ajili ya ligi yetu, lakini pia na timu yetu ya taifa.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana na najua Coastal tuta
Kimataifa.
Msimu unaokuja ni kimataifa.
Kimataifa, iwe mvua iwe jua, ushiriki wetu kimataifa ni wa lazima.
Si ni sahihi nikisema tuta?
Yes, tuta.
Sawa sawa.
Na alafu pia waambie kupitia Mpenja, tumepata baraka za wazee wetu wote. Nikisema tumepata baraka za wazee wetu nadhani naeleweka, eh? Wazee wametuambia tembeeni kifua mbele, safari hii mtakwenda kushiriki kimataifa. Wazee wametuambia. Nikisema neno wazee naomba ieleweke.
Hiyo ieleweke hiyo.
Yes, wazee wametuambia.
Mtu ambaye haje kufika Tanga hawezi akaelewa.
Wewe huwezi kuelewa hiyo. Wazee wametuambia tembeeni kifua mbele, safari hii mnashiriki kimataifa. Yes.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, umekuwa msemaji ama kuwa ofisa habari kwa hizi siku kadhaa. Ni kama umeshakuja rasmi sasa katika huu ulimwengu bwana. Wapo maafisa habari wengi tuna, wapo wakongwe, wapo hivi sasa ambao pia nao wanafanya kazi nzuri. Neno lako sasa, unatuma salamu kwa maafisa habari ambao wapo katika timu zetu hizi hapa Tanzania kwamba Mr. Abbas naye yupo sasa hivi sasa, Mr. Abbas amekuja.
Labda mimi niwaambie kitu kimoja. Ahmed Ally my brother amejiongeza tayari. Ameshakuwa dalali wa magari, eh? Nafikiri tunafahamu, eh?
Automedal Motors.
Yes, ameshakuwa dalali wa magari, amejiongeza, amejua kwamba sasa hivi huko tunapokuja tena hatakuwa semaji la CAF. Kama hatakuwa semaji la CAF basi ameanza kujiongeza. Na nadhani hata kwa ndugu yangu Ally Kamwe naye pia ni wakati wa kujiangalia kama ataenda naye kuwa muuzaji wa matikiti maji au nini, ataamua tu yeye mwenyewe. Lakini kiukweli niwaambie, kwa Coastal ya mwaka huu hakuna Yanga, hakuna Simba wala hakuna Azam, ushapotea tena. Kina Hashim Ibwe unajua sasa hivi wana nini cha kuzungumzia tena? Hakuna cha kuzungumzia. Umeshaelewa ile. Kwa hiyo sasa hivi Pengine msemaji wa Coastal Union ndio atakuwa msemaji mwenye maneno mengi ya kusema zaidi kuliko maafisa habari wa Simba au maafisa habari wa Yanga, kwa sababu kimataifa tunajua kule wanakwenda kumalizia nguo zao za mwisho. Wakimaliza hapo sote tunarudi nyumbani tukiwa wamoja, sasa kutafuta kimataifa ya mwakani.
Kwa mwakani bila shaka kwa wasemaji la CAF na
Yes. Yes, hicho ndio ninachotaka. Na ndio maana nikasema kwamba angalau wenzangu kama my brother Ahmed amejiongeza, basi na Ally Kamwe naye pia ajiongeze, ili sasa mwakani tuwe wote sasa ni kitu kimoja, ni level moja sasa. Ile standard na classic ya Coastal Union ya mwaka 88 ndio hii ambayo inakuja kutokea sasa. Tunarudi mjini na tunarudi tukiwa na wa kiwango cha juu na cha kimataifa kama tulivyokuwa mwaka 88.
Kama mwaka 88 yule.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante ndugu yangu.
Ungekuja na kikombe cha Alkasus unkometisha kweli.
Na pira Alkasus ndio pira ambalo linatupeleka kimataifa.
Hiyo kwa hujanigaia hiyo.
Yes, ilikuwa sijakupa hiyo. Mwalimu Mwinyi Zahera tumemwambia Alkasusi hii ndio kinywaji chetu kikubwa cha Tanga, ndicho ambacho kinatupa nguvu sisi ya kutembea kule na kule na kule na kufanya yale na yale. Tunataka utumie kikombe cha Alkasus kwa wachezaji wako, kitie pilipili manga, kitie gilgilani, alkadhalika kitie pamoja na kila aina ya kitu ambacho unajua kitaichangamsha kinywaji hiki, tukione uwanjani. Manake ile boli itembee ambayo ilikuwa ni ya coach wetu lejera wetu Juma Mgunda imeshaibwa, wameiona, wameipenda wenzetu wa Simba tukawapa, na wameichukua na wanaifanyia kazi. Lakini sasa sisi tumekuja na pira Alkasus, ndilo ambalo safari hii tunakwenda nalo. Tutawanywesha Alkasus mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
Yani sasa hivi Coastal Union ni pila Alkasus.
Alkasus. Hilo ndio tutatembea nalo na ndio tutatupeleka kimataifa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante brother.
Huyu ni ofisa habari na mawasiliano kutoka klabu ya Coastal Union Wana Mangushi ama wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima kutoka pale katika jiji la Mahaba, Tanga, Tanzania. Na nimezungumza naye hapa mengi, ila kuu ambayo mimi nimelipenda zaidi ni kwamba wanasema msimu huu licha tu kutaka kwenda kushiriki mataifa, ila wanakuja na kauli mbiu ama wanakuja na boli ile inaitwa Pila Alkasus. Bila shaka katika kile ambacho nimezungumza naye hapa kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa umejifunza, lakini pia umeweza kuenjoy, kwa sababu kazi yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Nikupe habari njema za Ujiji Broadcasting Academy. Hiki ni chuo bora kinachotoa kozi ya uandishi wa habari lakini pia utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma. Fika chuoni pale Kigoma mjini ujipatie fomu za kujiunga chuoni ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3, bila kuwasahau vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Ukinunua kiwanja kutoka kwao unapewa hati miliki papo hapo. Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa namba 1 ndipo unapata ofisi zao. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo, nite Jado Wilvin Trends anakupa picha. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.